Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Hii ni Promover TV. Karibu sana kwenye darasa ambalo kila siku linakutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, ikiwa ni kukufanya uendelee kuimarika kiroho, katika kuzijua siri na namna mbalimbali ambavyo kiroho chako kinakuwa. Mimi ni mwalimu wa zamu leo, nimepata fursa hiyo, na nyuma ya kamera yuko mwalimu na daktari Jacktan Msafiri. Sijasema kama ni daktari wa roho au namna gani, lakini ni daktari Jacktan Msafiri. Inawezekana kama ni daktari wa kamera, hatuwezi elewa. Mimi naitwa Eric Audax, karibu kwenye mwendelezo huu. Ni mwendelezo wa 7 ambao kama ulipata nafasi ama wewe ambao unatazama, anaisikiliza atanisikiliza anachokisema, lakini ambaye ameshatazama hapo anajua title iliyoandikwa hapo. Lakini kama ulipata nafasi ya kuweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Esta Masanja, nabii, kwa sababu anazijua siri za mbingu, na mimi nimuite hivyo nabii kama daktari Kishauli anavyomuita. Anatupa leo tena mwendelezo wa sehemu ya 7, vile ambavyo amepata ujumbe huu karibu kabisa, na atatuambia ilikuwa ni tarehe ngapi, maana anaikumbuka na mambo mengine mengi. Nikusii uwe pamoja nasi, lakini pia kwa dakika hizi pia unaweza ukashare ujumbe huu kwa watu wengine wengi, marafiki wa karibu, ili waweze kupata na kuwa sehemu moja ya Promover TV. Asante na karibu sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima, habari ya Dar es Salaam.
Safi kweli.
Hali kidogo inakuwa tofauti, eh?
Tunamshukuru Mungu. Ya, ni nzuri.
Dodoma, Dar es Salaam, hali ya hewa ni vile vile ama
Havifanani.
havifanani?
Kuna joto kidogo da, lakini Dodoma kuna baridi.
Amen. Kabla tujaanza, naomba tusogee mbele ya Mungu na kuombea watazamaji wanaotutazama sasa.
Tuombe. Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, unastahili kupewa heshima na utukufu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya muda mzuri ambao umeturuhusu tena siku ya leo. Ninakusihi uwe pamoja nasi. Mungu Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tumia kinywa changu siku ya leo kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao e Bwana umekusudia siku ya leo uwafikie watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamini uko pamoja nasi, hautanyamaza. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Karibu sana.
Amen.
Leo tuna mwendelezo katika hayo, na ulituambia kuhusiana na vile ambavyo umepata ujumbe. Ilikuwa ni tarehe ngapi?
Ilikuwa usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka
Na 22.
2022.
Sawa, mtazamaji unayetazama ushuhuda huu leo ni mwezi Septemba 2022. Kwa hiyo ni tarehe za karibuni tu hapa za mwezi huu wa Septemba. Karibu sana sasa.
Ya, namshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa hivi, nilikuwa kwenye maombi ya mkesha kanisani.
Ndio.
Ilivyofika kwenye saa 8 niliomba, lakini sikujua kwamba ilikuwa saa ngapi. Nikajikuta kwamba nimechukuliwa kama njozi. Yaani nikapatwa usingizi wa ghafla. Nikapitiwa usingizi. Nilipopitiwa usingizi nikaona kwamba nilikuwa na mtu fulani, mdada mmoja tu tuko naye pale kanisani, mtumishi wa Mungu. Tunatembea barabarani. Inavyoonekana tulikuwa tunaelekea mahali ambapo kulikuwa na kongamano la maombi ya wanawake. Kwa hiyo sikujua tunaelekea wapi. Mbele tukafika kwenye shule moja ambayo iko hapo Dodoma. Mimi sijawahi fika na wala simjui mmiliki wake.
Ni ya binafsi, shule ya binafsi.
Baada ya pale tukavuka pale, lakini tulipofika pale akawa ananielezea yule mwenzangu kwamba hii shule ni ya mtu fulani, tena akataja kwamba sio wa hapa. Inaonekana alivyokuwa ananieleza kwamba ni mtu wa nje ya Tanzania, lakini ni Afrika. Tukaondoka pale tukaenda mbele ambako sasa kulikuwa kumelengwa na kwa ajili ya yale maombi.
Nakumbuka tulifika kwenye shule moja hapo Dodoma inaitwa Elishadai. Lakini haikuwa na mazingira kama ya pale nayo yafahamu, maana iko barabarani, mimi napitaga barabarani. Haikuwa na mazingira yale wala majengo ya vile. Kwa hiyo tukaingia pale getini, nikamuona yule mmiliki, nilimuona ni mwanamke. Sijawahi muona na pale mimi sijawahi ingia, lakini hayakuwa mazingira ya vile. Tulipofika pale nikawakuta wanawake wengi wanaomba. Tukaungana nao tukaanza kuomba. Ikafika wakati wanakusanya, yani wana pesa kwa ajili ya maradhi. Alipofika kwangu yule mkusanya pesa alikuwa ni mama. Alivyofika kwangu akasema wewe sio wa kwetu. Hasa mimi nikasikitika, sio wa kwao kivipi? Mbona hili kongamano hata mimi linanihusu? Wakati natafakari sana yale, nikaumia sana moyoni, nikaamka nikamfuata yule mama tena. Nikamwambia kwa nini hutaki mimi kunihudumia na wala hutaki kuchukua pesa yangu? Akasema wewe haufanani na sisi. Nikamuuliza ni kwa sababu gani sifanani, akaondoka. Nikamfuata tena mara ya tatu. Akaniambia kwamba wewe hukuwepo kwenye vikao vyetu. Mimi nikashangaa sana. Lakini nilipata maumivu makali, nikagundua kwamba yule mama amesema sifanani na wala sikuwepo kwenye vikao vyao, kwa sababu nikagundua kwamba hakuwa anasali kanisa moja na mimi. Nikagundua kitu kama hicho. Kwa hiyo yule mama aliyekabidhiwa kusimamia hiyo nani ya kuchukua pesa na nini, alikuwa, nikagundua kwamba wanasali kanisa moja na mmiliki wa lile eneo. Baada ya pale nikawa nahuzunika sana. Nikamuona yule mama anaomboleza sana, mmiliki wa ile nani sasa eneo la shule, mwanamke akawa anaomboleza sana, analilia kanisa. Wakati analilia kanisa, na mimi nikaona sasa ni mwenzangu, nikasogea karibu, lakini nikasikia ile hali ya kuomboleza sana kwenye moyo wangu, nikaanza kuomboleza kwa habari ya kanisa la Afrika. Wakati naomboleza, nimemsogelea yule mama, akaniuliza hivi, kwani wewe wa wapi? Unasali wapi? Akaacha kuomba, akaanza kuniuliza mimi, wewe unasali wapi? Mimi sikumjibu. Akauliza mara ya pili. Wakati ameniuliza mara ya pili, nikasikia ndani yangu sitakiwi kumjibu nasali wapi. Akaniuliza mara ya tatu. Alivyoniuliza mara ya tatu, mimi nikaendelea kuomboleza, nikapiga kelele, nikasema hivi hivi ni kwa nini watu wenye haki wanabaguliwa na kutengwa kiasi hichi? Nikaanza kukumbuka kwamba mimi nimeanza kuomba na kulia toka nikiwa binti mpaka leo. Nikasema yale maneno, nilipozungumza yale maneno, yule mwanamke akashtuka sana. Akanitazama, akaacha kabisa kuomba. Akawa ameinuka ameondoka. Wakati anainuka, mimi ni kama nikapewa macho ya rohoni, nikaona eneo ambalo mimi nahudumu kwenye kanisa langu. Nikaona kwamba watu wengi wanakuja na wahudumia mimi. Alafu nikamwona na yule mama mmiliki na yule mama aliye nifanyia hataki yani nikamwona na yeye anakuja ana shida na uhitaji wa kwangu.
Aliyekataa mchango wako.
Mimi moyoni nikasikia hasira. Yaani inaonekana kwamba zimepita siku. Nikasikia hasira, nikasema hivi, lazima nimkumbushe alichonifanyia. Nikasikia, nikarudia mpaka nikatamka yale maneno kwamba lazima huyu mwanamke nimkumbushe alichonifanyia. Nasikia hasira. Alafu nikashtuka kutoka kwenye ile nani njonzi. Yaani nikasikitika sana sana. Nilivyosikitika nikaanza kutubu. Nikamwambia Mungu nisamee kwa sababu mimi kumbe mimi ni mtu wa kisasi. Nikagundua kwamba kumbe mimi ni mtu wa kisasi. Mungu ananifundisha, akiniinua kumbe naweza kulipiza kisasi wale watu walionikosea. Nikatubu sana. Wakati natubu, mara nikamwona Yesu amesimama mbele yangu. Akaniambia hivi, hapana Esther, hukuwa umeelewa tafsiri ya maono haya. Nikamwambia hapana Bwana, naomba unisamehe. Mimi ni mtu mbaya sana. Mimi nalipiza kisasi, mimi sisamehi watu. Akasema hapana, nataka kukuonyesha siri ya watumishi wangu ambao waliitwa kwa jina langu na sasa wameniacha. Ghafla Yesu Kristo alinionyesha Yaani ghafla nikaiona Afrika kwa ujumla, Afrika nzima, Afrika Mashariki, Afrika yote nikaiona, bara la Afrika nikaliona hivyo.
Bara la Afrika
Yaani nikaona watu hawana utulivu kabisa. Nikaona kuna majengo mengi, mimi nitumie lugha majengo. Majengo mengi ya ibada. Na kisha nikawaona watu, yani watu wanafanya kupishana, ni wengi wametawanyika, yani ni wengi. Hakuna mtu mwenye utulivu kutoka ndani kwamba ametulia labda kwenye eneo moja kwamba aabudu pale. Nikawaona watu wanahangaika, akisikia huku leo kuna hiki, leo kuna hiki. Nikamuona Yesu anahuzunika sana. Akaniambia kwamba kanisa langu limetawanyika na sikukusudia liwe hivyo kabisa. Yesu nikamwona anahuzunika sana. Akaniambia, Esther, umeona? Na mimi niko karibu kurudi, lakini kanisa langu kama halijawa pamoja siwezi kurudi, na nikalichukua kanisa. Yesu nikamwona anahuzunika sana. Lakini wakati anahuzunika nikamuuliza, ni nini sasa Bwana tufanye? Akaniambia utaona. Mara nikaona kuzimu kumefunguka. Kuzimu kumefunguka. Na nikaona kunatoka vitu kule kuzimu kama risasi. Ni vitu vilikuwa vinaonekana vina nguvu sana. Vilitoka vitu vingi, vingi sana, vingi. Na nikaona watu walikuwa na majina wanaitwa wachungaji. Viliwapata hivyo vitu. Sio wote.
vilikuwa vinaruka kutokea chini.
Vinatokea chini, vinapanda duniani. Viliwapata, na hasa kwenye bara la Afrika. Nikaona watu wengi vimewapata wenye majina waliokuwa wameitwa wachungaji. Vilivyowapata na vilikuwa vinalenga kwenye moyo. Nikaona ikiingia kwenye moyo inambadilisha mtu pale pale. Alikuwa na mwelekeo hapa, inamgeuza anakuwa na mwelekeo hivi. Nikaona vimetokea hivi ndani ya wachungaji. Lakini Yesu akaniambia kwamba amenituma nitoe unabii kwa habari ya Afrika, bara la Afrika. Anasema nini? Akaniambia katika kitabu cha Ezekieli 34 mstari wa pili na mstari wa pili. Kuanzia mstari wa pili, Biblia inasema hivi: mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, yaani inamaanisha wachungaji wa Afrika. Toa unabii uambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Akaniambia ya kwamba chanzo cha watu kuanza kutawanyika ni kwa sababu wachungaji walipatwa na ile hali, yakatokea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mtu alipopatwa ilitokea ile hali ya kumuondoa kwenye kusudi la Mungu. Mtu yule alipata, jambo la kwanza, alipatwa na tamaa za mali. Mtu yani, badala ya kuhangaikia kwa ajili ya Mungu, mtu anaanza kuhangaikia na kutafuta maarifa ili apate mali. Na baada ya hapo niliona wivu umetokea ndani ya watumishi wa Mungu, hakuna umoja tena. Nikaona imeondoka kabisa ile kiu ya haki haipo ndani ya watumishi wa Mungu. Lakini nikaona ile hali ya umoja ambao Kristo aliukusudia toka misingi imetoweka ndani ya watumishi. Kwa hiyo nikaona kwamba yakatokea mpaka nikaona ile hali ya mtumishi wa Mungu anaitwa mchungaji lakini anamdharau mchungaji mwingine.
Mwingine
Nikaona hiyo hali imetokea. Nikaona pia roho ya uongo ndani ya watumishi, yani mtu yuko lazi ahangaike kutafuta maarifa ili apate pesa, sio kwa ajili ya nini. Nikaona ule wito walioitwa umegeuka, badala ya kwa ajili ya watu wengine, imekuwa ni kwa ajili yake na familia yake. Na baada ya pale nikaona ndani ya wachungaji hakuna huruma. Yesu akaniambia kwamba wachungaji neno mchungaji ni mtu anayechunga. Yaani ni mtu anayechunga, anayetibu majeraha ya watu wengine. Nikaona watu wameishiwa kabisa na ile nguvu ya huruma hawana Tena, ile nguvu ya upendo hawana tena. Yaani nikaona watu wengine wanafanya kushindana, watumishi wanashindana kwa ajili ya mfano, wewe mwingine ana watu wengi, mwingine ana watu wachache. Huyo mwenye watu wengi yeye tayari anapata kiburi ndani yake kwa sababu ya watu wengi. Yaani ni kama wamewageuza watu wa Mungu ambao walikusudiwa waje waletwe kwenye huduma zao au kwenye makanisa yao ili wawachunge, wamewageuza kama ni
Sehemu ya mashindano, maonyesho.
mashindano, maonyesho, lakini kitega uchumi.
Wow, tega uchumi, sawa.
Baada ya pale kweli nikawa nasikitika sana. Yesu akaniambia ndo kanisa langu ambalo la sasa. Sio kwamba hawakuitwa, ila waliitwa. Lakini nikaona kitu kingine kimetoweka, hali ya kujitoa haipo tena kwa watumishi wa Mungu. Wanahangaikia sifa, wanahangaikia, yani niseme anahangaikia mtu kwa ajili ya cheo, yani anahangaikia kutafuta umaarufu, yani hayuko tena kwa ajili ya kutafuta nini? Connection ya Mungu na kukaa na Mungu kwa ajili ya kutaka kwamba watu wangu nitawachunga vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baada ya pale nikaona sasa ile hali ya mashindano imezidi sana kwa watumishi. Yaani ile hali ya mashindano iko juu kupita maelezo, iko juu, iko juu. Ni ile hali ya kwamba huyu wa Apolo na huyu sio wa Paulo. Yaani iko kwa kiwango cha juu kwa watumishi wa Mungu. Lakini nikaona matokeo yake. Baada ya pale Yesu akaniambia hivi, chanzo cha watu kutawanyika na kuhangaika kwa sababu watu wengi hawapati tiba sahihi. Kuna watu wengine wana maumivu kwenye mioyo yao, lakini akienda kwa mchungaji hapati ile hali ya kutibiwa majeraha yake, badala yake anakwenda kuumizwa. Alafu nikaona ndani ya watumishi wa Mungu maskini hawana nafasi kabisa. Nikaona kitu kama hicho. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Maskini na matajiri wote ni wa kwake. Na hiyo inayosababisha maskini wasipate nafasi na kusaminika kwa watumishi ni kwa sababu hana pesa. Ni kwa sababu yule mtumishi tayari yuko kwa ajili ya pesa, hayuko kwa ajili ya huduma. Ndiyo maana. Lakini nikaona kwamba watumishi wa Mungu pia ndani yao sheria ya Mungu haipo, imetoweka. Na baada ya pale nikaona kuzimu sasa mara ya pili, baada ya vile vidude vilivyowapata watumishi, nikaona anazuka kiumbe aliyekuwa na sura kama mwanadamu kabisa, yani kama mwanadamu, kama mwanadamu, na alikuwa na nguvu sana alivyokuwa anaonekana. Na yule kiumbe alikuwa anatoa cheche cheche kabisa.
Kama zile zilizokuwa zinatoka chini zinawapata.
Ndiyo. Yule kiumbe alikuwa na nguvu sana, alivyopanda akakanyaga dunia, nikaona alikuwa ameandikwa roho zidanganyazo, alikuwa ameandikwa hivyo kwenye mwili wake. Na baada ya pale nikaona kumetokea wimbi kubwa la watu wanaoitwa manabii. Nikaona zile cheche zilizokuwa zinatoka kwa yule kiumbe zina nguvu ya kutoa mafunuo sawa sawa na kuzimu. Kuzimu kuna amuru wakati huu yatoke mafunuo gani? Nikaona wana uwezo wa kupata maono, lakini yote yale maono na mafunuo yanalenga kudanganya kanisa na watu waende kuzimu. Lakini nikaona ina nguvu ya kutoa miujiza na uponyaji na mambo mengi. Na mtu ukipata uponyaji unaotokana na yule nabii aliyepokea nguvu kutokana na yule roho, huna Mungu. Jambo la kwanza kinatoweka kitu hiki. Niliona ndani ya mtu mmoja alikuwa hajiwezi, alikuwa anaumwa amelala. Alipowekewa mkono na yule mtu ambaye ametokana na hiyo roho, nabii, alivyowekewa mkono, niliona nguvu inahama kutoka kwake yule nabii inaingia kwa mtu. Ilipoingia kwa mtu huyu mtu, jambo la kwanza iliondoka kabisa na nili kiu ya haki haipo. Yaani mtu anatenda dhambi, anatenda dhambi, anafanya hivi, haelewi kama anatenda dhambi, haelewi kama anamkosea Mungu, anaona ni kawaida. Na ndipo nikaona kanisa watu wengi hawana kiu ya haki na hofu ya Mungu imetoweka ndani yao.
Lakini ni kutokana na yule kiumbe aliyetoka kule kuzimu.
Kwa hiyo huyu alipata uponyaji, lakini kiu ya haki ikawa imeondoka.
Kiu ya haki ikatoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya pale nikaona mafunuo sasa mengi, na yale mafunuo wanarejea ya neno. Mfano, maji imeandikwa kwenye Biblia, kwa kuwanyunyizia maji mizigo mizito itatoka mabegani mwao, imeandikwa. Wanalitumia lile. Mimi simaanishi kwamba wanaotumia mafuta wote ni wametoka kuzimu, ila namaanisha, naelezea yale mafunuo ambayo
Yale mafunuo ambayo yako kwenye Biblia ndio hayo hayo ambayo wanayatumia.
yani nikaona sasa zile roho zina uwezo wa kutumia maandiko. Maandiko hayo hayo yakatumia, mfano neno jambo la mafuta kwenye Biblia limeandikwa.
Ulipo. Ulipo.
Tena kuna sehemu nyingine ni Yesu mwenyewe alisema muwapake mafuta. Yesu mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Marko, wanatumia vile kutumia maandiko.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kumkamata kwa sababu eti ametumia mafuta useme ni muongo.
Yeah.
Akikupeleka kwenye rejea ya neno utabaki pale pale, utamwambiaje kama kakosea?
Unabaki pale pale.
Ndipo Yesu akaniambia ya kwamba maarifa yameongezeka. Shetani alichokifanya kutumia kupitia yule kiumbe, watu wa Mungu wakajazwa na hiyo nguvu, wakawa na uwezo wa kufufua wafu. Nikaona wana uwezo wa kuponya magonjwa mbalimbali, nikaona wana nguvu na dunia Afrika, niseme bara la Afrika, yani wale watu wakawa na nguvu ya ajabu. Jambo la mwisho ambalo niliona kwa watu wale, wana nguvu ya ushawishi hujawahi ona. Wana upako maalum, ndio wana upako, yani tayari wanavishwa nguvu ya kuvuta watu.
Akisema jambo moyo.
Kama huna Mungu ni lazima utakwenda, na kama una shida ni lazima utakwenda. Baada ya hapo Yesu akanifundisha akaniambia hivi, sio kwamba eti miujiza ni vibaya. Akaniambia kwamba mimi nilisema hivi katika kitabu cha Yohana, anasema hivi, mambo ninayoyatenda mimi wale waniaminio watayatenda na makubwa kuliko haya ninayoyatenda mimi. Hakuwa anamaanisha kwamba watu wa Mungu eti hawatakiwi kuponya magonjwa. Akaniambia mimi mwenyewe niliponya magonjwa, na mimi nilifanyika kuwa njia kwa watu wote wanaonipokea, yani kwa watumishi wa Mungu. Kitu kingine akaniambia, hawa walioitwa kwa ajili ya Mungu hawana bidii ya kumtafuta Mungu, wamepungukiwa na nguvu ya maombi. Akaniambia ya kwamba mimi sikutenda jambo lolote bila kuwasiliana na Baba. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akitaka kufanya huduma yote alikuwa anapanda mlimani anaomba, akitoka kule anapata mwelekeo, na ndio maana miujiza ilikuwa inatokea.
Yeah.
Sasa nikaambiwa kwamba kitu kingine ambacho nilikiona kimeingia kwa wachungaji, roho ya uvivu walioitwa. Ile roho ya uvivu ndio imesababisha yani kila kitu kifanyike kiurahisi. Yani mtu anajaribu kufanya kitu kiurahisishi, yani anarahisisha mambo, hataki kujitoa. Na ile yani hataki kujichosha, hataki kujichosha na hataki kufata misingi ya nani?
Anaona kama anajichosha.
Ya Kristo. Kristo alikuwa mambo yote aliyokuwa anayatenda alikuwa na bidii pia, kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba mtu mwenye haki anatakiwa aombe kwa bidii. Sasa ile bidii haipo. Na ndio maana leo wamenukuu, wamejaribu kuchukua kipengele anasema kwamba hapo kitabu hicho anasema ya kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alisimamisha mvua, haikunyesha. Alipoomba tena mvua, kumbe nikafundishwa nikaambiwa hivi, nguvu ya upako wa kimungu au kukana Mungu, mtu anatakiwa adumu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo Yesu akaniambia ya kwamba niseme na watu wake, akaniambia nilifikishie kanisa. Lakini kabla hajanitoa kwenye eneo la kuzimu, niliona ile kuzimu, yale matendo yalitendeka mwaka huu. Akaniambia ya kwamba hata wale watu ambao walikuwepo miaka ile watakumbuka vizuri, injili toka mwaka ule ilianza kubadilika pale. Ilianza kubadilika, na ndio hiyo roho ilipanda wakati ule. Ilikuwa mwaka 1994 niliona Ilikuwa ni mwaka 1994 zile roho ndo zilipanda kuja duniani na kuharibu kanisa la Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya pale, lakini ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura, Timotheo wa kwanza, twende na maandiko.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, yani yule kiumbe alikuwa ameandikwa hilo neno ambalo lilikuwa limeingia kwa manabii na wakatokea manabii. Simaanishi kwamba manabii wa kweli hawapo, wapo, lakini wengi wameshikwa na hii roho.
Ndio.
Biblia inasema Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, basi Roho anena waziwazi ya kuwa nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Akanipa dalili. Nikamuuliza, nitajuaje kama huyu ni nabii wa kweli na huyu sio nabii wa kweli, au huyu mchungaji tayari alishapatwa au hajapatwa, nitajuaje? Akaniambia, jambo la kwanza utakuta mwanzo mwisho mwaka kuanzia mwezi wa kwanza Januari mpaka wa 12 mchungaji hajawahi kuhubiri habari ya unyakuo. Akaniambia hivi, mimi sio kwamba nilikuwa siwezi kumwambia mtu kwa habari ya kufanikiwa. Mtu anapokuwa amepokea injili peke yake ya mafanikio peke yake, mafanikio peke yake, maana yake huyo mtu atakaa na mtazamo wa dunia peke yake. Lakini kumbe mtu anatakiwa pia ajue injili za aina mbili. Kanisani kunatakiwa kufundishwa mambo ya aina mbili. Mtu afundishwe kwa ajili ya kufanikiwa hapa duniani katika Mungu. Yesu hakatai kutubariki, anataka atubariki. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, ukiamini na kutii, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Utakuwa mema ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema kwamba Yesu akaniambia kwamba, Bwana Yesu akaniambia kwamba sikiliza, watu wanatakiwa wabarikiwe duniani na mbingu waione. Akaniambia utajuaje? Utakutana na mtumishi wa Mungu, yeye anahangaikia kufundisha watu wake kwa habari ya kufanikiwa tu peke yake, lakini hana habari ya kuzungumzia ufalme wa Mungu umekaribia, watu watubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia ya kwamba hata mimi injili yangu ilikuwa ni watu waambiwe ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia.
Hiyo ni dalili ambayo ya kujua huyu ni nabii katoka kwa Mungu na huyu ni mchungaji katoka kwa Mungu, au huyu mchungaji au nabii katoka tayari anaishi na zile roho. Kuna wakati mwingine watu wengine hawajui, ila walishaingia kwenye huo mtego bila kujua. Ndipo nikaona sasa kanisa ambavyo limeharibika kupita maelezo. Akanipa Ezekieli sura ya 4 hiyo hiyo sura ya 34 kuanzia mstari wa 7. Akaniambia huu ujumbe uwafikie wachungaji. Mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema, basi enyi wachungaji lisikilizeni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wamekuwa chakula cha wanyama mwitu. Cha wanyama mwitu unamaanisha nini? Manabii wa uongo wamekuwa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala mchungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu.
Akaniambia hili neno liwafikia wachungaji wote waliopo Afrika, ya kwamba Mungu anaona hiki kitu hawafanyi kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya pale Yesu nikaona ile roho sasa inavyotenda kazi huku duniani, inatenda kwa nguvu sana. Na kisha Yesu akaniambia, hebu tazama. Nilivyotazama nikaona muda na saa unazunguka. Muda ulikuwa unazunguka kwa kasi sana. Nikaona mpaka sekunde, nikaona dakika zinavyokwenda kwa kasi. Sivyo tunavyoona, sivyo, sio saa ya kawaida. Ukiitazama saa ya kawaida haifanani na ile na ule muda nilivyoona ilikuwa inaenda kwa kasi sana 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 sana.
Ambayo inaenda
Akaniambia tazama, nakaribia kurudi. Na kisha ulivyokuwa unazunguka ule muda, nikaona roho ya mpinga Kristo inakaribia kufunguliwa. Nikaona hivyo roho ya mpinga Kristo iko karibu kufunuliwa na kuwekwa wazi. Iko karibu sana kufunuliwa wazi, ianze kutenda kazi kwa nafasi na kwa wakati wake. Ndipo nikaona watu ambavyo sasa ni afadhali na hii ya manabii wa uongo, tunakimbia huku na huku bila kujua. Sasa ile ikifika itakuwa wazi hadharani. Ziki duniani itatokea kubwa, watu watapata mateso kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya pale Yesu akanieleza mambo mengi mengi. Ngoja tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Hapa alikuwa anazungumzia kwa habari ya injili inayotakiwa kuhubiriwa. Ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 17.
17.
Biblia inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hili neno ndo linalotakiwa lizungumzwe makanisani. Hili ni agizo. Watu watengeneze kwa ajili ya Kristo, lakini sio kwa ajili yao. Mtu anapokuwa amebarikiwa duniani bila Yesu, akiondoka na viacha na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya pale akaniambia kitu atakachokifanya yeye Yesu Kristo kwa watu wake. Sefania sura ya 2 na mstari wa 3. Biblia inasema, mtafute Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nyinyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Amen.
Hili ni agizo la watu wote wanaomwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapa ndipo nikaona wenye majina ya utumishi, na hasa mimi nizungumzie wachungaji, maana ndo niliona wengi
Amen. Yeah.
walikuwa wamejipanga kushuka kuzimu, wengi waliofanya kazi ya Mungu kwa miaka mingi au michache, wenye makanisa makubwa kwa madogo, wanashuka kuzimu, na lango la kuzimu lilikuwa wazi. Na kisha Yesu nikamuona lango la mbinguni amefunga, hawana nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia niufikishe huu ujumbe kwa haraka ndani ya mwaka huu, kwa sababu anataka kanisa la Afrika tutengeneze. Mungu awabariki.
Amen. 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 No. Amen. Kuna mambo kidogo ambayo mtumishi tumeyaona na ujumbe wa Kristo. Naamini kuna nyakati ambazo zipo ama kuna huyu mmoja ambaye anasikiliza leo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, pengine kaenda tu kwenye makanisa ambayo yenye roho zidanganyazo. Anaweza vipi kujinasua na kung'amua kwamba sasa hizi ni roho zidanganyazo na hapa ndipo nilipoingia? Kwa sababu umesema kuna nguvu kubwa ya ushawishi kwa huyu muumini.
Anaweza vipi kujinasua katika hili?
Nimetoa dalili ya kwamba ukiona uko kwa mtumishi wa Mungu anahubiri mafanikio tu,
Zipo hizo, tunaweza kuziona nyingi sana.
sasa zile zote Yesu amezikataa, hazitokani na yeye.
Ama zile
Ukweli ni kwamba kanisa au mtumishi wa Mungu yoyote, msisitizo mkubwa ni watu waende mbinguni.
ni kutubu. Na kwa hiyo kwa ile Mathayo uliyotusomea pale.
Ehe.
Okay.
Lakini kama mtu anahubiri mafanikio kila wakati, Yesu hakatai watu wafundishwe mbinu ya kufanikiwa na kisha kuiona mbingu. Hakatai. Lakini sasa mtumishi amedumu kwenye mafanikio tu. Huyo Yesu sio wa mafanikio peke yake. Huyo Yesu pia anataka thamani ya roho zetu. Anataka turudi kule tulikotoka. Ndo lengo kubwa na ndo sababu iliyomfanya afe msalabani. Na ndo maana alifufuka, alirudi kule alikotoka. Alisema yeye ni njia. Anataka na sisi turudi kule tulikotoka, yani kwa baba yetu.
Tunafahamu vipi sasa mafanikio? Hiyo umesema ni kama ni moja ya dalili ambayo haihitaji sana mafunuo.
Dalili nyingine, watu hao ni wabinafsi, hawana huruma. Hilo ni jambo lingine.
Yaani wanaangalia maslahi kuliko
Ya, ndio maana nikasema kwamba mmojawapo ni hii, yani maskini hajaliwi. Hajaliwi kabisa. Lakini anawekwa kipaumbele mwenye kitu kwa sababu anajua atapata kitu. Yani hafanyi kwa sababu asipate kitu, anafanya kwa sababu apate kitu. Hiyo ni dalili mojawapo. Mtumishi wa Mungu ukiona hii hali unayo, mtumishi wa Mungu ukiona hii hali unayo, jua wewe tayari ulipatwa na ile risasi.
Aha. Hapo nilikuwa nataka niende kwenye hilo hilo swali la kwamba sasa huyu aliyepatwa hii risasi ni mchungaji, anazipata hizi dalili. Jambo moja la haraka haraka kumsaidia
Yesu ameagiza watu watubu, anataka urejesho, na hiyo nafasi ipo
kabla milango haijafungwa.
kabla milango haijafungwa. Tena ikiwezekana Waafrika tunaweza tukatengeneza kongamano ndani ya huu huu mwaka, tukaandaa kongamano la wachungaji wote kutubu na watumishi wa Mungu ambao watakuwa tayari kwa ajili ya toba.
Amen. Sawa, hii ni wito sasa kwa yule mchungaji ambaye anaona hili na ujumbe wa Kristo ambao umetufikia leo Septemba 2022, kutubu na kuweza kurudi kuzitoa zile risasi ambazo zimefika na kuwapata. Amezitaja dalili nyingi sana ambazo zipo. Nataka nihame kidogo baada ya huu ujumbe, turudi kidogo kwenye maswali ambayo yalikuwa na ukakasi watazamaji waliyaona. Mwanamke kujipamba, mwanamke kusuka. Kuna sehemu moja ulifundisha ukasema wasuke, haina shida kusuka.
Twende kwenye kitabu cha, nitaijibu hapa. Petro.
Tunangoja majibu yake hapa.
Amen.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 inasema hivi:
Ndio.
kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu.
Kusiwe kwa nje. Hapa alikuwa anamaanisha utakatifu. Sasa mimi watu nilijibu kulingana na kile ambacho mimi nilikipokea. Mimi kumbukwe, sijawahi kugusiwa kwenye eneo la kusuka nywele ya kawaida. Naomba kwanza hilo nieleweke. Sijawahi kuambiwa
Kwamba kukutana na katazo linasema mtu asisuke.
na katazo la nywele ya kawaida sijawahi, na Yesu hajawahi kuniambia. Kwa hiyo nilieleza, watu wengi walikuwa wananifuata wananiuliza, je, kusuka nywele za kawaida? Kwa sababu mimi sijawahi kuambiwa. Kwa hiyo siwezi kujibu kama ninajua. Hilo ndio lililonipelekea mimi kusema hivyo.
Na ukawasifia wa Afrika ukasema kwa sababu hatuna utunzaji ni wasuke.
No, nilisema hivi sawa sawa na maswali. Sikusema watu wasuke, mtumishi. Nilisema hivi, mtu mwingine alinifuata akaniuliza hivi, Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto hiyo sura ya 11 inasema hivi, inaelezea kwamba mwanamke kunyoa nywele. Twende
Twende hapo ili tuwapate haya majibu vizuri.
Korinto wa kwanza sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 13, Biblia inasema, je, inampendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Ambapo mimi sasa niliambiwa mwanamke ni lazima afunike kichwa. Mstari ambao mimi nausimamia ni huu ambao mimi niliambiwa katika ibada na anapoomba.
Wakati akiwa katika ibada. Okay.
Na hapa ikumbuke, mimi sijaambiwa muda wote mwanamke ajifunike kichwa. Naomba tuelewane. Watu wengine wanaweza wakawa wanachukua, lakini mimi niseme hivi, Mungu hawezi akakufunulia yote. Kama mimi kanifunulia nimeishia hapa, amefunua upande mwingine, na ninaheshimu. Naheshimu mafunuo ya mwingine na ninaweza kuyafanyia kazi kwa sababu ninajua sio peke yangu. Mungu anaweza kusema na mimi, anaweza kusema na watu wengine. Mimi ambapo aliniambia kwamba mwanamke anapoomba afunike nini?
Kichwa.
Au anapokuwa anasali au anahutubu afunike nini?
Kichwa.
Kichwa. Tunaendelea sasa. Mtu mwingine aliniuliza swali sawa sawa na hii. Alafu na mimi nitakuuliza swali, mtumishi wa Mungu.
Suka.
Anasema hivi, hayamfundishi ya kwamba mwanamume akiwa nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Unaniambiaje na hapo? Sasa mwanamke wa Kiafrika atataka awe na nywele ndefu, na lengo lake sio kusuka apendezeshe watu. Ameamua kutunza nywele. Haya, mtumishi wa Mungu amekufuata wewe sasa, na ikumbuke kwamba hujapata mafunuo na wala hujaambiwa. Si Biblia inasema kwamba kila neno lafaa kwa mafundisho, kutuonya, kutuelekeza, si ndio linalosema hivyo?
Ndio inavyosema.
Amekuja kwa namna hiyo, anahitaji msaada, na wewe Yesu hajawahi kukuambia. Ungekuwa ungemjibuje kwa mujibu wa huu mstari?
Sina mafunuo hayo, ningemjibu hivi mimi.
Aha, sasa mimi kwa wakati ule nafikiri nilikuwa sijajua kujibu hivyo, ila kwa sasa hivi mimi kila anayenifuata no, simpi huu mstari, namwambia hivi, mimi Yesu hakunifundisha juu ya hili, lakini endelea kufuatilia.
Unampa huu mstari. Na
Wapo watumishi wa Mungu ambao wamefunuliwa hili.
basi na
Ananiuliza hivi, je, wewe unaishije? Mimi sasa mimi naishi kama Yesu anavyoniongoza.
Ukiwa umefunika nywele.
Mimi ni muda wote nafunika kichwa.
Na kwenye kichwa ukiwa umefunika unakuwa umesuka pia natural.
No, siwezi kusuka.
Sasa huyu anasukaje?
Mimi sijasema watu wasuke. Hata kama nilisema inatokana na namna ya swali la mtu.
Au kusuka, akisuka natural na akafunika kichwa bila kuonekana.
No, kusuka sio vizuri. Niishie hapo.
Aha, tunarudi kule kule. Kwa hiyo kulikuwa na sintofahamu ya kwamba kusuka kunakuwaje ama
Yani inatokana na mtu anakuuliza swali, anakubana kwenye neno. Sio, unanielewa? Kwa mfano mtu mmoja, mimi nataka nitunze nywele zangu kama Biblia inavyosema. Mtu mwingine akanifuata akaniambia, mume wangu hataki niwe na nywele fupi. Mume wangu alinipendea nywele. Sijaweka dawa, sijafanya chochote. Mimi nasuka nywele zangu ziwe ndefu nimfurahishe mume wangu. Ungekuwa ungemwambiaje? Anasuka na hakuna mtu anayejua anasuka. Anasema hivi, nafungaga makonga, nafunika kichwa, lakini lengo ni kutunza nywele. Na kichwa changu huwa sikiachi wazi popote. Ni maalum kwa ajili ya mume wangu. Unamwambiaje? Shida iko hapa. Naomba nijaribu kuelezea. Unajua kuna mazingira. Kwanza ikumbuke Paulo wakati anaandika hapa alikuwa anaandikia watu wa namna gani? Ikumbuke alikuwa anawaandikia Waisraeli ambao wao wana asili ya nywele. Yaani mtu ukiziacha nywele ndani ya mwezi mmoja zimeshafika hapa. Na ndio maana anazungumza anasema ya kwamba ni badala ya nini? Ya vazi linafunika.
Hapa
Ehe. Sasa kwa mimi Mwafrika kwenye nywele za kipilipili nafanyeje?
kwenye nywele za kipilipili.
Je, hili andiko linanihusu?
Kwa hiyo kinachomuhusu ni kufunika tu kichwa.
Umeelewa? Kinachotuhusu sisi Tuangalie kila andiko linatufaa, lakini niangalie kwa mazingira yangu mimi yakoje, na bila kabisa kumkosea Mungu nitende sawasawa na mazingira yangu bila kumkosea Mungu. Sasa Mwafrika anang'ang'ana asuke ili ziwe ndefu, si umenielewa?
Hapo nimekuelewa na nadhani mtazamaji amekuelewa.
Naheshimu neno, yani akitaja mtu Yesu kanitokea, mimi naheshimu sana. Na mimi pia naweza kubadilika kama yamkini sijakaa sawa kwenye hilo eneo, naweza kubadilika kwa sababu kikubwa ni muone Yesu.
Amen. Naomba uombe sana kwa ajili ya Yesu kukuambia kuhusiana na kusuka. Next time tupate majibu ya kwamba tunasuka hapa, kuna kuruhusiwa kusuka ama kunaruhusiwa kunyoa au kufunika kichwa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye niliwahi kufanya huduma kwake, na hili swali ambalo wewe umesema liliuliziwa kanisani kwao. Nafikiri nilivyotoka na yeye kumbe tayari alikuwa na huo ujumbe wa watu wasisuke kabisa. Nafikiri leo kama atakuja nitamsimamisha hili swali atalijibu vizuri, na hiyo mtairusha. Anasema hivi, alichukuliwa akapelekwa kuzimu, akaona mwanamke aliyesuka kabisa nywele za twende kilioni, yani tatu kichwa sijui mbili kichwa, aliona ni hukumu, ni moja ya mapambo. Kama unakumbuka jana nilisema hivi, nywele kwa mwanamke ni moja ya urembo, kama unakumbuka mtumishi wa Mungu, si ndio? Sasa kama ni eneo ni moja ya urembo, kuna sababu. Na kama marembo yanakatazwa.
Sawa sawa. Mwanamke kusimama madhabahuni, tuliona kwenye semina, kongamano pale ulieleza kidogo hiyo kwenye semina. Hii iko vipi? Mwanamke kusimama madhabahuni. Kuna misimamo ya makanisa ambayo inaonyesha kabisa mwanamke huyo anayesimama pamoja na wanaomsikiliza wote ni kuzimu,
Mimi naweza nikasema hivi, no comment. Sijawahi onyeshwa. Kwa hiyo ndio maana siwezi kulijibia.
na Yesu anakwambia nenda kaseme.
Na yeye ndo ananituma. Kanituma yeye. Sasa sijui sasa. Ndio maana kuna siku moja kama
Wewe anapokutuma anakwambia ukaseme wapi?
nikasema wapi?
Yeah.
Kwani jukwani ni wapi? Pa kusemea ni madhabahuni. Hajawahi kunituma hata siku moja nitoke barabarani nitangaze, hata siku moja. Mara nyingi huwa ananiambia nenda kaseme na watu wangu kanisani, nenda kawaambie kanisani.
Anakupa maelekezo kanisani.
Kanisani. Sasa kanisani nitasimama wapi? Sio mbele. Kwa sababu
Ukikaa labda hujawahi kufikiri kukaa kwenye siti na ukaomba microphone na ukasema pale ujumbe wako,
hapana, kwanza ikumbuke ya kwamba mjumbe wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Mimi nikisimama pale nimemwakilisha Kristo, sio mimi.
na huyu Kristo amewapa watu, na wao umesema unaheshimu kama mtu ambaye amepata ujumbe wa Kristo kwamba hiki hakifai, ukamheshimu yule aliyesema wasisuke. Sasa je, huyu anayesema mwanamke asisimame madhabahuni?
Sikia nikwambie, jana niliielezea vizuri. Mimi binafsi nilipoisikia, nilisema hivi jana, nilirudi magotini.
Ndio.
Nikamuuliza Yesu, uliniumba mwanamke na ulijua mimi ni mwanamke, kwa nini ulinipa ujumbe? Je, utanipeleka jehanamu? Nikamwambia wewe ndio unayeruhusu watu waende jehanamu, na wewe ndio.
Waende
Nikamwambia hivi, je, nitaenda jehanamu kwa sababu ya ujumbe ulionipa? Nafikiri jana nilitoa sifa. Nisikilizeni niwaambie, kuna kitu hiki aliniambia hivi, sio kila mwanamke mtumishi ataenda jehanamu, ila ni wale wenye sifa. Na ule ujumbe umetokana na ule ujumbe makanisa ya kubaki duniani na makanisa ya kwenda mbinguni.
makanisa.
Sijui mmenielewa? Kama umefuatilia ule ujumbe wa jana ule, ndo nimejaribu kuelezea sana pale kwamba ni wanawake wa aina gani watakaoenda jehanamu. Biblia inasema ya kwamba mwanamke na ajipambe kwa ajili ya mume wake. Sasa ninapojipamba napanda madhabahuni, najipamba kwa ajili ya nini? Sikia nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Hawezi akafunua vitu vyote kwa mtu mmoja, lakini pia haviwezi akafunua vitu vinavyopingana. Shida umeelewaje?
Hapa napo tunaweza tukienda mbali tutapingana pia vile vile katika hili. Nadhani tutapata pia majibu ya kutosha namna gani na hekima ya Kristo itaamua katika Mawazo yetu na fahamu zetu namna gani ya kuwa. Lakini hayo ndo majibu. Lakini ifahamike kuwa katika shuhuda hizi, nitoe tu mwongozo kidogo, si msimamo wa Promover, ni msimamo wa wale ambao wameenda na wametupa ujumbe ambao unakuwepo. Lakini kama hii kuondoa utata na maswali haya yote, tunao mpango mzuri wa kuweza kuwakutanisha watumishi wa Mungu ili watupe ufafanuzi mzuri wakiwa pamoja. Kwa hiyo hii itatusaidia kuweza kuelewa. Kwa hiyo unapopata ushuhuda, unapopata ujumbe, Kristo mwenyewe ameshasema tuzijaribu kila roho. Kwa hiyo pata muda pia wa kuomba, kusikia amani. Ndani yako kuna amani. Wapo wengi ambao wanapiga simu kwa Promover, wanaulizwa hili swali na mtumishi wa Mungu Mwalimu Jacktan Msafiri. Je, una amani katika kile ambacho umekisikia? Hiyo tu ndio ambayo inaweza kukupa neema ya kuweza kupata msaada wa kiroho zaidi. Lakini kama pia una jambo lolote, na wewe ni mtumishi, una jambo lolote ambalo unaliona si sawasawa, acha, epuka mambo mengi ya kuzunguka na kusema kuna upotoshaji na nini. Njoo hapa tutafute, namba zetu ni hizo zinaonekana mwanzo wa video na mwisho. Zungumza na sisi, njoo hapa, tutasema na wewe msimamo wako wa kiroho ni upi, pasipokuwa na lugha yoyote ambayo haina staha mbele za Mungu, mbele za Mungu, sio tu mbele za wanadamu, lugha isiyokuwa na staha mbele za Mungu. Ikumbukwe tu kwamba nikwambie, unapozipata shuhuda hizi si msimamo rasmi wa Promover TV. Sisi ni wajumbe tu ambao tunakufikishia habari na wewe unaipima roho ambayo imekupa kile kitu. Na je, ndani yako kuna amani? Kama hakuna amani, mtumishi wa Mungu katoa mawasiliano ya kusaidia kukupa mwongozo wa namna gani ambavyo utakuwa unafika kwenye sehemu nzuri. Lakini kikubwa zaidi, unapopata jumbe, basi kitabu cha Biblia kikusaidie kuweza kujua namna ambavyo Kristo alisema kuzijaribu kila roho ambazo unapata jumbe zake. Mungu akubariki sana. Lakini bado tunao mpango mzuri wa kukutana na watumishi wa Mungu Esta Masanja, tukutane na mtumishi wa Mungu Abrahamu Yakubu, tukutane na mtumishi wa Mungu Asonada Mbaya, tukutane na mtumishi wa Mungu kutoka na Nigeria pia,
Ta Kenya.
kutoka Kenya, tukutane na Kenya kule tukimpata mtumishi wa Mungu Gichunga, tukipata mtumishi wa Mungu Kongo Astonada Mbaya, Tanzania hapa tumpate mtumishi wa Mungu Esta Masanja, twende Nigeria tumpate mtumishi wa Mungu Abraham Yakubu, alafu tumpate pia hapo Nigeria Ozoma pia tumpate, na tuwapate pia watumishi wa Mungu kutoka hapa Tanzania.
Uzoma, Profesa Uzoma.
Haya yote tu ni kuhakikisha kwamba tunaweka msimamo mzuri na tunakuja labda na somo liitwe ama tujue namna gani ambavyo Mtume Paulo alizungumza kuhusiana na ruhusa ya mwanamke kusimama madhabahuni na mambo mengine mengi. Wapo watu ambao wanatoa ujumbe wanasema, mbona mtumishi fulani alisema hivi, mbona Promover mnachanganya? Si msimamo wetu, hiki tunakuletea kwa sababu tunaamini ama tunaheshimu kila roho ambayo mtumishi wa Mungu amesema nayo au Mungu amesema na mtumishi wake. Tunaheshimu kila kitu na kukufikishia wewe, na wewe unakuwa mwanzo wako wa kuweza kutazama na kujua namna gani ya kupata ujumbe huo ama namna gani ya kupata kile ambacho amekwambia. Umezungumzia kuhusiana na kongamano hapa, natamani tujue kidogo kwamba watumishi, namna gani ambavyo Kristo ametoa watu kurudi kwake ni kwa ajili ya toba. Sasa niulize tu kwako, kwa upande wako, kuna namna yoyote ambayo labda umepata msukumo
Ya, kuna maelekezo alinielekeza tufanye nini, ila nafikiri wakati wake bado. Ukifika wakati nitauelezea tufanye nini na tutafanya, tutalitekeleza hilo.
Na kwa binafsi yako wewe hujapata hata msukumo wa kwamba pengine tufanye kongamano ama uandae kongamano kwa ajili ya toba, kwa ajili ya watumishi mbalimbali?
Ya, hilo nimesema kwamba kuna maelekezo ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini bado sijaliweka sawa.
Amen.
Lakini hilo lipo, ikiwezekana linaweza likafanyika ndani ya huu mwaka. Bado najaribu kuangalia viongozi wangu. Kumbuka mimi sio kiongozi wa kanisa.
Ndio.
Najaribu kuangalia viongozi wangu kama wataruhusu, lakini pia nahitaji support.
Amen.
Yeah.
Amen. Dawa zikiwa tayari basi tutaliweka wazi sasa.
Lakini kama kuna mtumishi yoyote atalisikia hili na akaguswa, anaweza akawasiliana na mimi tujue tunafanyeje.
Amen.
Asante.
Amen. Naam, hicho ndio ambacho mtumishi wa Mungu amesema. Kama kuna mtumishi ambaye ataguswa kwa ajili ya kongamano la maombi ya toba kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, basi utawasiliana kwa namba ambazo amezitoa na itakuwa ni vyema. Mtumishi wa Mungu, tunamaliza, tunakupata vipi kwa mawasiliano?
Namba yangu ni hiyo hiyo moja tu, 0763099367.
0.
0763099367.
Amen. Na Mungu akubariki sana.
Barikiwe.
Shukrani sana. Tutaendelea kupata mwongozo mwingine na mwendelezo mwingine wa vile ambavyo tutakuwa tukipata jumbe.
Lakini bila kusahau ujumbe huu ni ujumbe wa marejesho, kwa hiyo tunatakiwa tujue tunafanyeje kwa ajili ya toba.
Amen. Tuhitimishe kwa maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Esta Masanja. Karibu sana.
Nalitukuza jina lako Yesu Kristo. Tayari tumekwisha kumaliza kwa ajili ya ujumbe ambao siku ya leo uliuandaa pamoja na maswali tofauti tofauti tuliyokuwa tunaulizana. Ninakushukuru kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ninaamini uko ndani ya hayo maneno, kwa kuwa Biblia inasema andiko linaua, Roho anahuisha. Ninaamini rafiki wa kweli Roho Mtakatifu utayahuisha haya maneno na utasema na kila mmoja ambaye umekusudia asikie na umbadilishe kutokana na huu ujumbe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante.
Asante sana kwa muda wako. Sambaza shuhuda hizi kadri unavyoweza. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi, nambari zetu ziko hapo. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax na nyuma ya kamera Jacktan Msafiri.